So investors wote, ladies and gentlemen, niko na mdosi ya investment yote dunia hii. Huyu ndio anafanyaga, sisi tunawekelea team ina tukiwekelea wako vizuri, wakianza kucheza wanacheza kama wamama na ni team ya wanaume, Man U na Chelsea saa hiyo. But then again kuna game ya Everton na Gor Mahia. So sisi tutakuwa team Everton sababu already tuko na bet yetu huko kando. Lakini captain utakuwa
Mimi kama kawaida serikali, Gor Mahia. This time Gor Mahia atashinda UK. Yes.
Mko sure?
100%.
I'm told it's the first time for a Kenyan club kucheza UK.
Yes, first time, first time.
Congratulations, congratulations.
So Goodison Park tutaenda Gor Mahia, nafikiri watashinda this one. Kenya yote itashangaa, wacha tuone.
Na bao ngapi? Hiyo inaweza kuwa kwa nini?
Hiyo
Itakuwa kwa bet ndio tujue.
haitakuwa goal goal, hiyo itakuwa kama 2-0 hivi. 2-0 Gor Mahia.
Kwa hivyo over 1.5. Same bet over 1.5 tuwekelee hiyo.
Yeah. Ndio.
So tunashukuru sana and we want to congratulate SportPesa for doing the good work.
Asante sana. Asante sana.
Umefanya kazi mzuri sana.
Jaribu.
Kupeleka Gor mpaka UK ni mzuri, lakini pia saa ingine in fact mnaweza kuwa mnaturudi.
Ngumu.
Ukiona mtu ame lose kama Kiptango saa ingine ana lose na mnaweza mrudishia juu atarudisha tena. Somehow hiyo
Sasa nitaconsider hiyo request.
yeah, ama tunapiga mtu ana explain kama sasa Kiptango sometimes ako na girlfriend kwa day, so anaamua invest, anaweka ya two odds kiasi, so anaweza explain aseme bado girlfriend ako hapa.
Tuone kama ni kitu inaweza.
Labda saa hiyo wako kuna mahali hapa Nairobi inaitwa Java na nini hii ya kukunywa coffee, so wanaendaga hiyo, mnaweza explain alafu useme reasons utarudi. But anyway, thank you so much, sir.
Asante sana bana.
Asante sana, nashukuru.
Thank you for coming. Eh? Sawa.